Na karibu sana mwanamichezo, tuko na MLETE MZUNGU, tunakuja kuyazungumza yale ya kimichezo akiwa amevalia uzo wake wa mnyama, lakini Clatous Chota Chama ndo ametapakaa hapa kwenye kifua. MLETE MZUNGU, hali gani bwana, kutokea jijini Mbeya, kibaridi chenye jua tamu lenye ladha tofauti ya kisimba simba au vipi?
Yote yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama kutoka Dar mpaka Mbeya. Jana tumeingia hapa, tumeanza shughuli zetu ndogo ndogo, na jana timu yetu imefanya mazoezi saa 8 hapa, na leo asubuhi kama mnavyotuona tumeshafika katika uwanja. Sababu mechi yenyewe unajua pa mapema kabisa saa 8, lakini kwa Simba kama saa 10. Hapa kuna jua kali na kuna baridi kali, lakini kwetu ni saa 8, lakini kwa baridi hili ni saa 10 kwa sisi Simba Sports Club.
Pengine mchezo wa leo unaotazama ni mchezo wa aina gani kwa upande wako MLETE MZUNGU?
Simba anapokutana na timu yoyote ya ligi kuu kwake ni fainali, sababu timu zinakamia, timu zinakuja zinacheza mpira wa nguvu, timu hizi hizi zinapata bonansi. Kama walikuwa wanadai mishahara wanalipwa, na tumeshasikia Mbeya City wamelipwa mishahara wote kwa ajili ya kuifunga Simba Sports Club.
Wamelipwa na nani sasa?
Na walikuwa wanadai wachezaji wengi wa Mbeya City wamelipwa mishahara yote, wameweka hoteli nzuri kwa ajili ya Simba, ila sisi tunachohitaji pointi 3 tu. Yaani kivyo vyote kilolote tunahitaji pointi 3, sababu tuna wachezaji bora, tuna wachezaji quality ya kupambania nembo yetu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, wapewe bonasi, walipwe mishahara, wacheze kwa vurugu. Sisi tuna wachezaji wanaoamua matokeo. Tumekuja Mbeya tunahitaji pointi 3.
Pengine mchezo leo ni miongoni mwa mchezo migumu sana kutokana na nafasi ya Mbeya City, nafasi ya 14 wanapambania wacheze playoff. Kwa upande wako unatamani mwingie na silaha zipi au ni mchezo upi MLETE MZUNGU unatamani mcheze nao?
Uzuri wetu na ubaya wetu, kikosi chetu wote anaopewa nafasi anacheza. Sababu tumejitengezea toka dirisha dogo wachezaji wenye quality ya juu. Kwa hiyo wote anaopewa nafasi ataitendea haki Simba Sports Club. Sababu kwanza tuna wachezaji wanaojituma. Kama unaona wachezaji walikuwa likizo, lakini kabla ile tarehe wachezaji wote walikuwa wameshafika kambini. Hatukutegemea Simba Sports Club kama watapiga mpira ule wakati wametoka likizo. Tulishategemeaga Simba yetu ikitoka likizo, Simba inakuwa imedolola kabisa. Lakini kama uliona KMC, Simba imerudi, tutafikia hajaenda likizo. Yote yote tunawashukuru benchi la ufundi, makocha wetu, viongozi wetu wanakaa vizuri na wachezaji, wachezaji wana nidhamu ya hali ya juu. Ukiambiwa tarehe hii uingie kambini, kabla ya tarehe ile wachezaji wote washaingia kambini. Kwanza wanaitumikia vizuri Simba Sports Club, alafu wanajituma, kwa hiyo wanaonekana kabisa wana kitu wanakitafuta katika msimu huu. Sisi tunahitaji kila tunaocheza nao, tunajua tunacheza tough game, timu zinajituma vizuri kwa kuiharibia Simba Sports Club. Wengine wanajitokeza ili Simba iharibikiwe, lakini sisi tunasema pamoja na wachezaji wetu na viongozi wetu tumesimama imara, tunataka point 3.
Maneno ya Steve Barker ya kwamba hata hiyo michezo 10 nitapambana nipate alama 3 yanawapa morali kiasi gani mashabiki wa Simba?
Tena sisi tumepata kocha bora, kocha mwenye uwezo, kocha wa kuangalia kwamba timu hii niingie nao nicheze vipi, timu hii nicheze nao vipi, timu hii inagonga nicheze nao vipi. Tuna kocha bora na tuna kocha mzuri. Katika makocha wote waliopita, Steve Barker tumeona tumepata kocha ambao anaendana na mfumo wa Simba. Sababu kila anapokutana na timu yeye anabadilisha mfumo ambao unaendana wa kucheza na ile timu. Na ndio maana unaona tunapata matokeo, tunagongwa sana, wachezaji wanaumizwa na watu wanaruka paka matikitaka huku sasa hivi kwa kuumiza wachezaji wa Simba tukose matokeo. Lakini kocha anajua kwamba kama yule sasa hivi nimtoe, yule akapambane na yule, tunapata matokeo. Kila anachokifanya Steve Barker tunapata matokeo. Kwa hiyo tunampongeza kocha wetu. Na ndio maana amekuambia hata kama zitakuwa mechi 10, mimi niko tayari kupata ushindi. Sisi tumesema hivi tutapambana mpaka mwisho, kitaeleweka safari hii.
Baada ya mchezo wa mwisho pale KMC tuliona Clatous Chota Chama na captain Shomari Kapombe hawakupata nafasi ya kuanza kwenye ule mchezo. Pengine kwa upande wako kwa siku ya leo watamani waanze ili kuleta ile pressure kubwa kwa wapinzani.
Na ndio maana nimekuambia Steve Barker kocha bora katika timu yetu. Sababu kama ulimuona Chama tumeenda kupumzika alikuwa ameumia mguu. Shomari Kapombe alikuwa ameumia. Kwa hiyo wachezaji kama wale wa hali ile huwezi kumuingiza tu mara moja, lazima acheze mchezo, umuingize dakika 30 amalizie, sababu bado hajapona vizuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi sababu tumemwona kacheza vizuri Shomari, Chama kaja kubadilisha mpira pale namba 10 ilikuwa kidogo inalegalega, lakini wale jinsi walivyoona Pamba Jiji Chama kaingia, alibadilisha mchezo tukapata goli za haraka haraka. Kwa maana hata sasa hivi kama ataanza au atamwanzisha kipindi cha pili, acheze kipindi cha pili, yote heri. Chama ni mtu wa kubadilisha Simba. Simba ni Chama na Chama ni Simba.
Yes.
Chama ni Simba, Simba ni chama. Mtandaoni jana kumechafuka sana Mlete Mzungu. Ndugu yako sijui tumuite nani, Mzee Saidi amechafua hali ya hewa mtandaoni huko. Umeiona?
Nimeiona. Unajua kuna mashabiki wengine wanapoona Simba inakwenda kufanya vizuri, wao kawaida yao kuitoa kwenye mfumo. Lakini washabiki kama hao sisi tumeshawaelewa na uongozi wetu umeshawaelewa. Hao wanaitwa washabiki wachafuzi kuiharibu Simba Sports Club isiende kugombania taji la ligi kuu. Ila tumeshasema Simba inasimama imara, hatutamsikiliza wote. Wanaongea vichafu waongee huko, akimaliza atamaliza. Sisi tunaendelea kupambana na kila timu kupata point 3. Sasa hivi sio wakati wa kuwavuruga wachezaji wala viongozi wala benchi la ufundi. Tucheze mpira, tumalize mechi zetu 5, tuangalie nani kawa mshindi wa pili naye kachukua kombe. Sio hiyo habari unakaa kwenye mitandao unataka kuivuruga Simba. Wewe unaivuruga Simba wewe kama nani? Huyo anaosemea semea Simba vibaya, yeye nani? Ana kazi ya kukaa vijiweni anaongea ongea. Mbona huku masafarini hatumuoni kuja kupambana na Simba? Sisi tunakwenda safari zote tunapambana na Simba, tunataka point 3. Yeye ana kazi ya kulopoka lopoka. Aiache Simba, tupambane, viongozi wapambane, tumalize mechi zetu 5. Afu ndo aongeongee, ajue kama Simba imepata nafasi ya pili, Simba imepata ubingwa. Target yetu sisi safari tunataka ubingwa. Aache mdomo mdomo. Simba sio ya kwake peke yake. Simba ina wanachama wote katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo sio anaongea tu, sio anatumika tu, anafanya vitu gani? Sivyo vitu aachane navyo. Sisi washabiki, yeye kama ni mshabiki, kama ni mwanachama kama sisi, akae atulie, aiangalie Simba, awachie viongozi, amwachie kocha afanye kazi yake, awaache wachezaji watulie, wafocus na timu tunazocheza nazo. Sio analopoka lopoka kukutoa watu kwenye mchezo. Aache kabisa tabia hiyo.
Kwa namna ambavyo anazungumza hoja zake ukizisikiliza zina tija pengine kwenye klabu ya Simba.
Hazina tija, analopoka lopoka tu watu. Aache timu ifanye kazi yake na benchi la ufundi. Baadaye tukishamaliza ligi, wachezaji wamesharudi kwenda kwenye mapumziko, makocha wamerudi mapumzikoni, ndo aanze kulopoka, sababu timu iko kambini. Watu wanafanya mambo yao, watu wanajipanga na mechi za kupata ushindi ili kushindana na mpinzani wetu Young African katuzidi pointi 2, tuzipangue. Kama atapoteza ewala, kama atapoteza basi, lakini sisi tunahitaji pointi 3 kila mechi, asitake kutuvuruga.
Inasemekana kwamba mkitoa hoja kuhusu Simba Sport Club unajua juu na viongozi. Mlete Mzungu, hebu tolea ufafanuzi hili. Maana kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club wanawasikiliza watu kama wale kutokana na wao ni mmoja wa mashabiki wa Simba Sport Club wenye kijiji kikubwa kwenye mitandao ya kijamii.
Hawaelewi washabiki wengine. Unavyoitolea kauli mbovu klabu sasa hivi iko kwenye mechi zaidi ya 4 kupambana ili ipate pointi zote hizo. Unajua sisi sasa hivi tuna maadui, kila timu tunacheza nao sisi adui wetu. Sasa kama we mshabiki au mwanachama unakuwa unatulopokea vitu vya ajabu, yani hicho kitu sio sawa. Kwanza huyo anaitwa nani?
Mzee Said mjue?
Mzee Saidi ndio anashinda shida posta si wapi? Si ndio huyo? Aache mambo hayo, analopoka lopoka tu mpaka anatemea maiki za watu mate. Kwa hiyo aache hizo habari, aache tumalize kwanza mechi zetu zote 4. Kama tutapata mshindi wa pili, tutapata mshindi wa kwanza, lakini target yetu sisi kuwa mabingwa.
Sifa mshabiki wa kweli wa Simba Sport Club na mwanachama wa kweli ni ipi?
Ni kupambania klabu yake. Atulize timu yake. Atulize uongozi wake. Aangalie timu yake inakwenda na mwendo gani. Timu yetu kwani imefanya vibaya timu ya Simba? Kila mechi tunashinda. Mpinzani wetu sikatuzidi pointi 2. Tuko pointi ya 5 au 6 au ya 7. Tungekuwa tuko mtu wa 7, wa 8, wa 9 alikuwa anapaswa kupiga kelele hizo. Lakini ndio kwanza tuko hapa. Yani mpinzani wetu tumemkalia kooni. Kwa hiyo yeye anaongea ongea nini? Anatakiwa atulie, aache Simba kwanza. Imalize mechi zake 4, tuangalie mabingwa au mshindi wa pili. Alafu ndo apige pige makelele. Asitaki kutuchanganya, tuko kwenye mapambano sasa hivi. Tunatoka hapa sasa hivi tucheze hii mechi ya saa 8. Tunaelekea Arusha kwenda kupambana na Coastal Union. Nao hiyo mechi ni ngumu. CRDB tumfunge ile tunamtaka sisi mpinzani wetu da Yanga Africa, tukimbie. Sisi tunamhitaji kombe tuchukue sehemu yake. Sasa yeye anatuanza kutuvuruga.